Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ni shekhe wa Kiahli Sunna na ni shekhe ambaye tunahitajia kusoma mambo yake. Lakini moja katika fadhila za Ahlul Bait ni kwamba mwanae anasimulia kisa cha kufa kwa shekhe huyu. Alikuwa ameketi naye wakizungumza, ghafla mauti sasa, sakaratul maut na malakul maut alipokuwa karibu kumfikia, alichokiona shekhe nini? Alianza kusema ahlan wa sahla ya Sayyidina Ibrahim, assalamu alaik. Manake alimjia Sayyidina Ibrahim. Kisha akasema ahlan wa sahla ya Sayyidatuna Zainab ya Hussein, assalamu alayka, assalamu alayka ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Rasulullah. Kisha akaondoka. Tunachotaka kusema ni kwamba hawa Ahlul Bait mizani yao si ndogo, si nyepesi. Na mtu atakapokuwa katika sakaratul maut, kwa kadri ya maisha aliyoishi na madhila aliyoyapata yakiwa yanafanana na yale aliyoyapata al-Imamu Sadiq, akastahamili, atamuona. Yakimuhusu Bibi Fatima anapoondoka atamuona. Kwa hivyo kila mmoja ana hadhi na nafasi yake. Ukiweza kupata cheo cha yoyote na ukaweza kufanana naye, utamuona mtu yule. Kwa hivyo watu waliohudhuria mbele yake ilikuwa ni Nabii Ibrahim, Bibi Zainab alayha salam, al-Imam al-Hussein, lakini na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu si mfuasi wa Ahlul Bait, lakini ni mpenzi wa Ahlul Bait aliyostafiri na Ahlul Bait, ambaye alikuwa haendi katika ofisi yake ila apitie katika masjidi inayowahusu Ahlul Bait na kufanya ziara, akapata fadhila ile. Namalizia kwa kusema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa mukhtasari, haya tunayasema kila mara, lakini ni wasia mume na mke, na sisi ambao tuko katika ndoa. Siku ya ndoa tuna furaha kubwa sana, na kama tunachora grafu ya mapenzi basi imefika mwisho, imegota. Suala ni kwamba itaendelea hivyo hivyo katika maisha insha Allah. Lakini kudhani kwamba itaendelea bila kulelewa na kuendeleza ni kosa. Kudhani kwamba ndoa ni pepo tu ni kosa, na walioingia wanajua. Kwa hivyo hii ni tajriba ambayo kama wanavyosema, la ta'lamu alhaidha hatta tahidha, la ta'lamu alhajja hatta tahijja. Vile vile huwezi ukaifahamu ndoa mpaka uingie. Kwa hivyo ni vizuri ukiingia ujiandae. Wajaala bainakum mawaddatan, kaweka mapenzi Mwenyezi Mungu. Hakuna ugomvi wakati huo. Pakiwepo na ugomvi wa rahma, itangulie rehma, mtu awe ni msamehevu. Haya ndiyo mafunzo ya Qur'an. Kwa hivyo tukiingia katika ndoa, na wale waliokuwa katika ndoa wafahamu kwamba mapenzi ni kama mmea wowote ule, kama hujautia maji hauwezi kustawi. Na Mtume akasema katika hadithi yake maarufu, mume akimwambia mke ninakupenda, taban anapata thawabu, lakini vile vile neno hilo halitoki kamwe katika moyo wa mwanamke. Sasa ni vizuri sisi tuyalelee mapenzi haya kwa kutoa zawadi kwa wake zetu, kwa kutamka maneno mazuri, kwa kuwa na subra na uvumilivu, na takhallaqu bi akhlaqillah, katika tabia za Mwenyezi Mungu, sabaqat rahmatuhu ghadaba, rehma zake zimetangulia hasira zake.